Wewe ukihubia lile kosa nitasikia. Haleluya. Na baadaye wakisha wanajikuta wanatulia. Kwa sababu gani? Ile tabia iliyoko ndani yake imepigika. Hatuwezi kupiga tabia bila mtu, mtu ndiye kaibeba. Na hatuwezi kumjua Mungu bila mtu, mtu ndo kabeba Mungu ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Isaya 57:15.
Biblia inasema, Isaya 55 57 mstari wa 15.
Biblia inasema 57 15.
Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, sema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka
Yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, anasema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka juu, palipo patakatifu, tena pamoja na yule aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu.
takatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu nani anaongea na kama mahali patakatifu? Jamani, naongea na akili za watu, siongee na roho ya mtu. Kwa hiyo kama ni akili yako, ujue kwamba tunazungumza hapa, sikuhubirii, tunaongea. Yeye aliyetukuka akae juu milele, anaketi pamoja na wenye roho zilizotubu. Amesema ni nani huyu? Ni Mungu. Ina maana hatujui kwamba ni Mungu au ni shetani.
Ni Mungu.
Ewa, nataka hivyo. Kumbe Mungu anakaa mahali pa juu palipotukuka pamoja na mwenye roho iliyotubu. Je, mwenye roho ambaye hajatubu anakaa wapi? Motoni.
Jehanamu.
Mungu aliye juu anakaa pamoja na wenye roho zilizotubu. Nataka nikuonyeshe kwa nini anakaa nasi. Inawezekana tuko hapa, mioyo yetu iko mbinguni. Hapa tupo, roho zetu ziko mbinguni. Wanafunzi wa Yesu walipotoka kuhubiri kwenye Luka sura ya 10, wakaja kumletea taarifa wakisema, Yesu, mapepo wanatutii na wenye ukoma wamepona. Yesu aliwaambiaje? Msifurahi kwa kuwa mapepo wanawatii, ila furahini kwa sababu nani kayaandika?
Majina yenu yameandikwa mbinguni. Mungu mwenyewe.
Kwa sababu gani walitubu?
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ushangae mhubiri anakuambia huna uhakika kama jina lako liko mbinguni. Wewe nilitubuje sasa? Siku ya kutubu nisema futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kitabuni cha uzima. Alafu na sina uhakika. Wewe